Ndugu yangu, siku ya leo najisikia kukuhimiza, ikiwa hauna don ya discernement, hauna roho ya discernement ya upambanuzi wa kujifunza maroho, kupambanua maroho, uombe Mungu akusaidie, Mungu akupatie, maana aombaye atapewa, sababu ni kitu ya muhimu sana. Nimekuja kugundua ya kuwa kuna watu wengi ni watumishi wa Mungu kweli kweli kabisa, wanasema na Mungu, Mungu anawatuma, wanaishi maisha ya utakaso, wanajitahidi kabisa kuishi maisha ya utakaso, lakini mara wanakuwa na kwama, wanakuwa na kwama sababu ya kukosa discernement. Wanakuwa wanasema tu kusema, mara wanawaza ni sauti ya Mungu, kumbe haiko sauti ya Mungu. Nilikuwa kugundua hiyo wakati fulani ambayo Bwana iko nanitumia sana kabisa. Yaani Mungu alikuwa ananisema na mimi kabisa, nilikuwa naanza kusikia sauti, nasikia Baba ananiambia uende fasi fulani, fanya kitu fulani, na mimi nafanya. Lakini pale wakati niko nasikia sauti ya Mungu, kumbe shetani naye, ndugu yangu, ukiwa katika maisha ya kiroho, ukianza kusikia sauti ya kiroho, sauti ya Mungu ndani ya roho, utasikia na sauti ya shetani. Yote ni mambo ya kiroho. Yaani sasa niliteseka karibuni mwaka, nilisumbuka. Yaani baba ananiambia nifanye hivi, nakuja kusikia ingine masauti haiko moya. Sauti ya baba ni moja, Esprit Saint moya inasema ndani yangu. Kisha mimi nasikia ma esprit mbu masauti mbo mingi mingi mbuko muna, yani ni hivi ni hivi, kwa kuna mara kucontredire ile sauti yenye nilisikia, mimi naingia mu confusion. Mimi naanza jiuliza, je, ni kweli wala haiko kweli? Je, ni Mungu amesema wala haiko Mungu? Je, yani nikateseka na nikaanza fanya hata mavitu vimoya vyenye mimi nawaza ni Mungu aliniambia, na kumbe haiko Mungu. Na pale niko katika mafungo, maombi, niko najitahidi nisimkosee Baba, nifanye mapenzi ya Baba. Ndugu zangu, nilisumbuka. Yaani nitawaambia kama detail peut-être wakati mwingine. Nilikuwa nikifanya hivi, par exemple nikisema na kitu fulani ilikuwa inapangiwa hapa, mimi naikamata naitia pembeni. Iyo unasikia na njoo Mkristo hivi na hivi. Yaani kuna wakati ambapo nilikuwa nafanya hata nikitia parfum, malashi natia parfum, na njoo Mkristo, Mkristo gani wakutia parfum nini na nini, nikikunywa hata eau pétillante, mai eau pétillante, wala koka bya vile, Bakristo gani bakukunya bya maki. Jameni, nikateseka. Siku mwa malaika wa Mungu alikiaka kama vile na makali, niseme roho tu wa Bwana alinikuyaka kabisa na makali, ananiambia le royaume de Dieu haiko chakula wala kunywa, ni haki, ni kweli. Yani nikakia gundua kumbe tunaangamia sana sababu ya kukosa maarifa, tunaangamia mara sababu ya kutokujua neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, kama vile shetani alikuwa anamwambia Kristo, imeandikwa, ha? Imeandikwa, ukijitupa hapa chini Mungu atatuma malaika zake, watakukamata, ugeuze mkate huu uwe majiwe haya yawe mkate. Bwana Yesu alikuwa anamwambia imeandikwa. Kama hatujui imeandikwa, jameni, ni vita, ni vikali, ni vikali, ni vikali. Yaani nilitesekaka sana, lakini kwa neema ya Mungu ile kidogo yenye nilikuwa nayo, ndio maana niliambia watu wakati uliopita, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Niliteseka sana. Sasa siku moja nikamwambia Baba, niko napenda kufanya mapenzi yako, niko napenda nifanye mapenzi yako nikupendeze, lakini niko naanguka, niko naenda pembeni mara kwa mara, na tereza, najidanganya, nawaza ni wewe nasema, kumbe haiko weye. Le même jour, ndugu zangu, hapa mimi nasema kwa machache, ningali nitasemaka kwa wingi. Le même jour naingia mkanisa, mimi naishi ndani ya kanisa. Naingia mkanisa, naomba, niko namwambia Baba vile, nilimwambia vile busubuhi, magharibi nikaenda fasi mwa kwenye wakina mama walikuwa wanakutanana, tulikuwa na reunion, kikao ya wakina mama.
Nikasikia mwenye alikuwa anasimamia anasema hapa niko na vitabu vya kusoma. Kisha nikasikia Turona ananiambia nipatie ile ya mkubwa. Nikakamata ile kitabu ya mkubwa. Nilipokamata ile kitabu ya mkubwa, jameni ndugu zangu, ilikuwa kitabu ya Neil Anderson, Discerner la volonté de Dieu, mperiode ya ilikuwa mperiode ya nani, ya séduction, ya séduction. Nitatuma nani, nitatuma titre na kitabu iko, nitaitafuta kwenye nilitia séduction spirituelle, make kupambanua mapenzi ya Mungu wakati wa séduction, make bana kuseduire, bana kuvutia kiroho, ya make ndio ile maroho zidanganyazo. Ukisoma maandiko inasema watu watajitenga na imani na kujiunga na roho zidanganyazo, katika kitabu cha Timotheo na waza. Ndugu zangu, ni ajabu, ni ajabu. Ndio maana watu wa mingi wanakwama. Mtu anasema hivi, anaenda aseme Mungu amenituma, Mungu ndio ananiambia, kumbe watu wanajua ni Mungu, kumbe balisha muingiza amo maroho, roho zimemdanganya. Na tunapaswa kujua tu kila kwenye kuko authenticité, kwenye kuko original, mafake contrefaçon inaendaka inaingia inajipenyeza. Ndugu, naachia kwanza hii video hapa, nikipata tena muda nitawaambia zaidi. Tuwe macho, yani tumeingiliwa na nguvu za giza, watumishi wa Mungu. Ajabu sana. Ndio kuko watumishi wa Mungu wa kweli na benye biko na ile don ya discernement, na bengine ni watumishi ya kweli habana ile roho ya discernement, wala biko nayo kidogo kidogo kabisa, haipande sana. Ni kuomba Mungu aipandishe kabisa, na kuko bengine biko tu ya. Kwa hilo Mungu awabariki sana. Mchana mwema wa amani ya Kristo.